Ila serikali ilijitahidi sana, maana kuna siku ambazo walikuwa wanaonyesha kidato cha 4 na wadogo zetu kidato cha pili pamoja na darasa la 7, wote ambao tunatarajia kufanya mtihani. Lakini kabla ya kufungua shule kidato cha 6, pia programu hizo zilikuwa zinaendelea ambazo zilikuwa zinaanza asubuhi muda wa saa 3 mpaka saa 8. Ndio, kuna baadhi ya masomo ndio yamenisaidia sana, kwa mfano geography pamoja na English. Program nilikuwa naona ziendelee, maana kuna baadhi ya shule ambazo wanafunzi bado hawajalipa ada, kwa hiyo wanarudi nyumbani, wanaendelea tena kukaa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba hizo program ziendelee mpaka pale ile mitihani itakapoisha.
Kwa sisi hapa kidato cha nne, mi nahisi kabisa unatosha, ila maoni yangu ni kwamba ingetakiwa tuongezewe hata kama angalau masaa 2, na pia inabidi tusome Jumamosi kwa sababu ili kufidia zile siku ambazo tumekaa nyumbani, kwa sababu ukiangalia mitihani ni bado kama miezi 3 au 2 tunaweza tukafanya mitihani. Kwa hiyo wangetuongezea kama masaa 2 ya kukaa shule pamoja na Jumamosi pia tuwe tunakuja kusoma.
Wanafunzi wamejiandaa vizuri na muda umeongezwa na serikali imesema, kutokana na agizo la serikali wamesema tuongeze masaa 2 ndani ya muda wa kawaida. Kwa hiyo wanafunzi watakuwa wanatoka shuleni saa 11:30. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, watatoka saa 11:30. Alafu siku za masomo za kitaifa Tanzania waga ni siku 198. Kwa hiyo hizo siku walizokuwa nyumbani ni kama siku za likizo tu. Waga mwezi wa 6 wana siku 30, mwezi wa 3 wana siku 14, na mwezi wa 9 waga wana siku 14, ukizijumlisha ni siku 58. Ukitoa katika siku 360 zinabaki kama siku 250 na kitu. Alafu kuna Jumapili na Jumamosi ambazo zina kwa mwaka mzima kuna siku 96. Kwa hiyo ukizijumlisha zote kwa pale zinabaki kama siku 206 tu. Kwa hiyo lakini siku zilizoongezwa kwa sasa hivi zimebaki kama siku 120 kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10 na 11, ukizidisha 30 mara 4 ni sawa na 120. Lakini walikuwa wameshasoma siku 90 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka tarehe 17 zilipofungwa shule. Kwa hiyo walikuwa wameshasoma kama siku 90. Siku 90 kujumlisha na siku 120 ambazo ziko complete zitafika kama siku 210. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna siku za mitihani humo zitafidia tu, zitafika siku 198 ambazo serikali imeziweka. Kwa hiyo hakuna muda uliopotea, muda ndio ule ule uliobaki. Na kama masaa 2 mengine yameongezwa, ina maana ni masaa ambayo yatatosheleza kabisa kuwaondoa hofu wanafunzi. Kwa hiyo muda unatosha.